Bwana, show ya jana ilikuwa ni hatari, ilikuwa ni hatari, watu walikuwa na vibe, yani energy ya kutosha. Watu wameingia kuanzia saa 10 lakini mpaka sisi tumeingia kwenye mida ya saa 7 ile vibe, wana energy ya kutosha sana. Ah, bro, kiufupi yani wewe mwenyewe unajua. Aloua sana pale ni Diamond. Diamond ameua mwanangu. Yani tuache kwa kwamba yule ni bosi wangu lakini kiushabiki tu ameua. Ameua yani. Bonge moja la show. Yeah, ni kweli, ni kweli. Hata wakati anakuja pale alisema kwamba anakuja kufanya video na Kenny, alipenda Kenny. Hata wakati tunakuja kuna gari kwenye gari, meneja Wizkid alimwambia Kenny, akamwambia nimependa video ya baba lao umeufanya. Kone yeah, ni kweli. Kiukweli kitu alichofanya Wizkid ni kizuri sana. Amefanya kitu kizuri, ame appreciate. Unajua wenzetu wanaangalia na msanii mwenyewe powerful yuko vipi. Umeelewa? Kwa hiyo mwenyewe alipokuja hapa amejua kabisa kwamba Diamond ni mkubwa kiasi gani, anaona kabisa da kweli huyu mwamba sio mchezo. Kwa vyovyote vile lazima appreciate, yani ajue kabisa lazima ajitoe kwa sababu yeye mwenyewe anajua kwamba lazima anachukua mafans kutoka kwa Diamond. Yeah. Kiukweli atakuwa mbali sana, atakuwa mbali sana. Ni yeye kutuliza akili na kufanya kitu kizuri kwa sababu Wizkid ni msanii mkubwa sana, umeelewa? Ni mkubwa sana. Ukiangalia hata show zake, kila kitu anachokifanya ni anakifanya kiukubwa. Kwa hiyo nachomshauri na anapomwangalia lazima awe makini sana kufanya ku create ideas mpya mpya. Ajitahidi kuwa mbunifu sana, ahakikishe hii video akiifanya aifanye kweli kweli, aseme sasa mimi njaa zangu naweka hapa, kwa sababu hiyo video namna moja nyingine itamfanya ataenda mbali zaidi. Yeah. Bro, mimi naelewa muziki sasa hivi. Yaani nilikwambia nikasema kwamba training lazima tuichukue. Unajua watu wengi wanaona muziki, watu wengi huwa mara kwanza wanaposikia muziki, kuna wengine huwa wanasikia kwa sikio tu la kawaida tu, lakini kuna mtu unasikiliza kwa sikio la malengo. Unaangalia huu muziki unaosikiliza ni muziki target yake ni wa malengo ya mbele. Sio, umeelewa? Kwa hiyo lakini ukiangalia muziki wa Baba Lao ni muziki ambao unawagusa watu wengi sana. Hata mtu ukiwa hujui nini kinachozungumzwa pale, the sound inayozungumziwa pale, ile the sound, ile taste ya sound, unaweza ukapenda muziki. Yeah. Unajua Wasafi ni watu ambao wanafanya muziki mzuri. Na muziki mzuri unatazamwa na watu wengi. Umeelewa? Ile namba ni ya kila mtu, lakini inategemea na wewe uko focus vipi. Yaani kazi zako unazifanya ubora upi? Sababu watu wanapenda kusikiza kitu kibora. Ukiwa unafanya vitu bora, kwa hiyo utabaki kwenye namba ile ile namba moja. Yeah. Lakini ni chuki ambazo hazina mpango, kwa sababu hata ukisema umchukie mtu ambaye anafanya vizuri ni kazi bure. Mimi nafikiri ni wao kuwa karibu na yule mtu ambaye anafanya vizuri, kwa sababu ukiwa naye karibu kuna vitu utapata. Kuna hivyo vitu ukivipata lazima na wewe one day lazima utakaa kwenye nafasi nzuri. Usimchukie mtu ambaye anafanya kazi vizuri, kwa sababu anajitoa, anajinyima, halali, anapoteza muda wake kufanya kitu kikawa the best. Ukiangalia ile show Diamond karibia wiki nzima, ukiuliza muda wake na ulala utakuta labda analala masaa 2. Sio, unaelewa? Mimi mwenyewe nikikwambia tangu jana usiku tumetoka kwenye show, nimelala, inabidi nilale kwa Diamond. Nimemaliza, nimeedit, nimemaliza. Nimelala kabla almost masaa 3 tu. Nimemaliza kweli, tumemaliza, tulitokea twende Hayat. Tumeenda kule walikuwa na Wizkid na Diamond walikuwa na studio session. Umeelewa? Nimerudi. Kwa hiyo mimi mwenyewe nguo sija change. Sio, umeelewa? Leo nikifanya vizuri uje unichukie. Ni kitu ambacho hakiwezekani bro. Sana kujituma na kuheshimu kile kitu ambacho wanakifanya. Kiukweli nafarijika sana kuona kila mtu ambaye niko naye ana support sana, na ananiambia la Lukamba, you doing great, unafanya vizuri sana. Karibia almost vijana wote wanakutazama. Nimekutana na wale media wa Uganda wewe. Anambia bwana unafanya vizuri sana. Sasa sometimes unakuwa unaangalia kweli najisikia faraja, naona na kwa maana inanipa nguvu sana kujituma, naona kwamba da kumbe ninachofanya kidogo kinaonekana. Nashukuru sana kwa support ambayo wananionyesha. Nafikiri sitoangusha, nitazidi kwenda zaidi na zaidi. Yeah. Niko na Baba Kuki hapa. Wewe Baba Kuki. Nashukuru sana, keep supporting us. Poa.